Ni ya miezi 6, ni neno la Mungu. Basi mara ya kwanza ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Pia nasema asante na shukurani kwa Mungu ambaye ametupa tena neema hii kuwa mbele zake na kuwa mbele zenu. Nasema tena Mungu apewe sifa. Pia asante kwa ukaribisho wenyeji wa hapa kama Good Life, tunawashukuru. Mungu awabariki. Pia asante kwa wamambre wa Ministeri ya Evangelisation ambao wanakaa Nairobi, Bishop Gitongo pamoja na staff ya Nairobi kwa kutupokea. Mungu awabariki. Na bila kuacha mchungaji wa hapa ambaye ametupa nafasi hii ili tupate kukusanyika kwa kufanya mkutano hapa. Mchungaji pamoja na baraza, ninawashukuru na Mungu awabariki. Basi kwa majina naitwa Kajinga Ndagora Daniel, ninakaa Bukavu, niko mchungaji wa paroisse, pia mimi pia ni kasisi wa Communauté des Églises Délivrance et Restauration au Congo. Mungu ametubariki, ametupa watu, au ametupa watu wa kuongoza, na ametupa pia watumishi ambao tunatumika pamoja na wao. Kwa hiyo ni hitaji. Jacques ndio alisema ya kwamba ni wajibu watu waombe. Ukiomba Mungu wajibu akupe kitu ambacho umeomba. Na sisi pia tumeomba, Mungu akatupa. Kwa hiyo pia jambo la mwisho, mimi ni marié. Nina mwanamke ambaye anaitwa Nyihasha. Umukobwa wa Banyindu. Okay, tumezaa watoto 12 na yule mama. Wose ubutunzi yeme. Harimo abakobwa 9 n'abahungu 3. Izo ni inka zikomeye zitabarika. Abakobwa 9 ukubise demili demili dolare, ayo ni amafaranga angahe? Hari uwo ntunga urutoki. Nuko historia yangu inaishia pale. Ya mwisho ndi umukristo. Sindi umufurero, sindi umunyamurenge, sindi umubembe, sindi umushi, ariko ndi umukristo. Aho ni ho nshaka. Bingine byenyu najua hari abantu benshi bagira amahimba. Bagira amahimba, bagira amahimba, amahimba. Mbone mu Imana. Ureke kumbona nk'umufurero cyangwa nk'umunyamurenge. Ariko nshakiye mu banyamurenge, wonshakira mu basita ahubwo, ngo mu basita wombona. Nuko. Abasita bari hano yemwe. Muzamure ibiganza turebe. Ni natashe. Murahari? Oh, kiza. Oh, sawa. Ntabwo nkigize. Ntabwo nkigize. Sawa. Ndi umusita w'abagondera. W'abatenderi. Ah? Okay, ni sawa.
Okay. Ah? Sawa, nta kibazo. Nta kibazo. Rero tumepewa muda wa piano ari hehe? Garuka. DJ yasubiye hariya nawe kubitari. Tumekwisha kusoma neno la Mungu kama vile theme yetu inavyosema, nguvu za maombi. Tangu jana na asubuhi tumesikia neno la Mungu kirefu. Sasa na mimi pia nitaenda niko naweka aksa kwa yale ambayo walioyazungumzia. Mimi nitaongea mambo 13 ambazo zinasababisha nguvu au maombi yapate nguvu. Maneno 13 ambayo yanaleta maombi yapate nguvu. Mnyoshe mkono mseme tena haleluya. Nikaribia sana. Kabla hatujaongea hayo maneno 13, acha niongee kwanza ambrefe. Maombi ni nini? Kama vile wenzetu waliongea asubuhi. Na haya maneno nimekwisha kuyahubiri kwenye grupe. Maombi ni demande d'emploi. Maombi ni nini? Amasengesho niki? Amahuno biribiki. Maombi ni nini? Maombi ni demande d'emploi. Kama mtu anakosa kazi, anaandika barua ya kuomba kazi. Kama vile Yesu alisema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Demande d'emploi. Maombi ni demande. Si kila kitu ambacho unaweza ukakipata bila kupitia maombi. Wajibu wakati unaomba ujue kama umefanya demande d'emploi. Ni andiko, ni barua ya kuomba kazi kwa ofisi fulani. Ofisi hiyo ambayo tunaomba ni mbingu. Jambo la pili, maombi ni kupumua kwa Mkristo au kupumua kwa kanisa. No guhumeka ku Mkristo cyangwa kw'itorero. Amen. Kama kanisa lingali linaomba, kama Mkristo angali anaomba, huyo ana alama ya kuonyesha ndani yake mungali uzima. Kama Wakristo hawaombi tena, wanabaki kwa neno, wanabaki kwa matangazo, lakini maombi, harufu ya maombi imekatika kwao, wamekufa. Kitu ambacho kinaonyesha au kati ya alama zinazoonyesha Mkristo kama angali na uzima ndani ni yule ambaye anayeomba. Hata watu wasema ya kwamba amekufa, lakini kama ungali na harufu ya kuomba, ngali na harufu ya kuomba, huyo mtu angali mzima. Matendo ya Mitume 20:10, Biblia inasema ya kwamba wakati Etiko alianguka juu kwenye etaji ya tatu, watu walisema ya kwamba Etiko amekufa. Paulo aliposhuka, alipomgusa, akaambia watu msifanye ghasia, msifanye fujo. Akamgusa, akamwambia ya kwamba nimesikia kwamba Etiko ndani yake mungali uzima. Watu walisema kama amekufa, lakini Paulo ambaye amemkaribia aliona uzima ndani ya yule kijana Etiko. Hata watu waseme kama ungali naomba, ndani yako mungali uzima. Jambo la tatu, maombi ni esimako. Maombi ni nini? Ni esimako. Nurukuruzi. Ngano w'Abanyarwanda, nurukuruzi. Maombi ni esimako. Maombi ni esimako. Esimako ni kitu ambacho kinabululaka Zamani ulikuwa unaona simako kama penge linakupotea, shindano unaikamata, unakamata ile simako unaenda unapitisha. Kama shindano iko mu majani, ile simako itafanya nini? Itaibulula, itaikamata, unaipokea. Njo maombi ni esimako. Vitu kama vinapotea, kuna Wakristo wengi ambao wanaweza wakapotea ndani ya kanisa, wanaweza wakatoke ndani ya kanisa. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukapoteze, lakini kama nguvu za mwili zinavitafuta na visionekane, nguvu za mwili tunatafuta lakini hatutaviona. Rudi kwenye madhabahu, omba Mungu, na wakati unaomba, maombi ni heshima yako, inabululaka vyenye viko mbali na vyenye viko karibu, vyenye tunaona na vyenye hatuone. Maombi na bibulula. Wakati Elisha waliachana, I think that wakati Elisha, manabii, watoto wa manabii walimwambia ya kwamba hapa ambako tunako ni padogo, tunakusii twende na wewe Yordani. Elisha akakubali ya kwamba waende nao. Yule mmoja ambaye aliyepata maono, Jacques alituhubiri mzuri, akasema ya kwamba shetani hawezi akapigane wala akapiganishe mtu ambaye hana nyota. Lakini ile nyota, shetani hana shabaha yako, lakini shabaha ya shetani ni kuzimisha ile nyota, ile vision ambayo ulionayo. Shetani akawinda. Kuna kitabu kimoja nilisoma kikasema ya kwamba yule yule kijana ambaye aliyeona ile maono na aliyemwambia Elisha baende naye, na ndiye ambaye shoka yake kaanguka. Alipokata mti, shoka kaanguka, kabakia na mpini. Akasema ya kwamba ole wangu, shoka ya kudefa imeangukia majini. Akamwambia Elisha, shoka ya watu imeanguka. Elisha akamwambia kwamba wapi ambako imeangukia? Wapi ambako imeangukia? Nakumbuka Yesu alisema ya kwamba kumbuka mahali ulipoanguka ukatubu, na Kristo naye atakurejea. Hasa yule kijana akamwambia hapa ndipo ambako shoka imeangukia. Biblia inasema ya kwamba Elisha akakamata, akakata kipande cha mti, akaelekeza pale pale ambako shoka imeangukia. Biblia inasema ya kwamba unajua kama vile kawaida ya mtu, mti haina heshimako na mtu hana heshimako, lakini maombi ambayo yalikuwa yanajaa ndani ya mtumishi wake Elisha ambaye alitoka mfulu ya maombi, wakati alikamata ile mti, ile mti akaielekeza kwenye maji, esimako ikaingia ndani ya mti, ikatafuta ile shoka kwenye ilikuwa shoka, bakainyangua shoka ikaanguka, ikanyanguka juu ya maji. Sababu ya maombi, kitu ambacho kimepotea, kitu ambacho kilicho mbali kinaletwa nini? Kinakokotwa na maombi. Hata usiku Amerika, hata vitu vimekataa, omba Mungu, omba Mungu. Maombi ni heshima yako. Jambo la tano, maombi ameligusa na mwenzetu ametangulia ameligusa. Maombi ni gala. Maombi ni gala, ni dépôt. Maombi ni compte, ni gala, dépôt. Maombi ni dépôt. Maombi ni dépôt, ni dépôt. Walawi 25 22, Mezali 2 7 and 6 8. Utapata yale maneno. Maombi ni dépôt. Maombi ni dépôt. Sitakawia pale. Jambo la sita, maombi ni kuheshimu Mungu. Maombi ni kuheshimu Mungu. Apewe sifa. Nasema tena apewe sifa. Maombi ni kuheshimu Mungu. Nehemia 1:11. Biblia inasema ya kwamba Nehemia akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, tega masikio yako unisikilize. Mimi wa Nehemia pamoja na watumishi wenzangu wote uwasikie, sababu tumekuja mbele yako ili kwa kukuheshimu katika maombi, ili nipate kibali mbele ya mfalme Ahasuerusi, ili nipate kibali mbele ya macho yake. Kuomba ni kuheshimu. Ukienda omba mtu, stadili unamheshimu. Unaheshimu.
Lakini yule ambaye unamdharau hawezi muheshimu. Ambaye hana kitu hawezi muomba, lakini unaenda omba yule ambaye unaiheshimu. Jambo la saba, maombi ni umasikini. Maombi ni umasikini. Maombi ni umasikini. Mezali 18:23 utapata ile maneno. Biblia inasema ya kwamba masikini hutumia maombi, lakini tajiri hutumia hasira wala ukali. Masikini anatumia maombi. Na wakati, kwa nini nasema ya kwamba maombi ni umasikini? Kwa sababu yule ambaye anayaomba ana haja ya kitu. Yule ambaye anayaomba mara kwa mara anasikia kiu ya kuomba, anasikia njaa ya kuomba. Kama vile masikini alivyo, maisha ya masikini, maisha yake ni kuombaomba. Anasikia ka kiu, anasikia ka juhudi ya kuomba kila wakati, nipe, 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 nipe. Unaona benye banaikalaka kwenye barabara, naikala kila aonapo mtu nipe, haweza kachoke, nipe, nipe, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kabla haujamupa haweza kakuachilia. Pia maombi ni kama vile maskini anavyoomba, ni kama vile mchuruzi anavyoenda sokoni, anajua sana kukaribisha, kuita wakilia kila wakati. Ndio anaitwa maombi ni umaskini. Tushuke tuongee yale maneno 13 ambayo yanasababisha maombi yapate kuwa na nguvu. Kuna maombi ya kawaida na maombi ambayo maombi yenye inaitwa maombi special ambayo yana nguvu. Sasa kusudi maombi yapate nguvu, tufanye nini ili maombi yetu yapate nguvu? Mseme tena haleluya. Mseme tena haleluya. Reka ngumve data we, reka ngumve numve capacity yawe. Curanga numve capacity yawe. Nyaruka, nyaruka. Hey! Muzamure ibiganza. Haleluya. Sawa. Kijana. Ni sawa.